Tumekaa kileleni. Kileleni mimi nahisi baridi kuliko kiumbe chochote duniani. Kama ikiwapendeza GSM watangaze makoti na mablanketi tunapata wapi? Huku kileleni ni sehemu hatari kweli kweli. Na hiyo jambo lingine nataka tujifunze ndugu zetu watu wa Simba. Ukikutana na timu kubwa kama KMC unataka umshughulikie namna ile. Ukikutana na timu kubwa unataka uoneshe ukubwa wako. Sasa mnakutana na timu kubwa dakika za mwishoni mnaanza kuchomoa chomoa, mtapata shida. Kesho kutakuwa kuna mechi ndogo za timu ndogo chipukizi zinacheza kesho. Watacheza Azam za Lambalamba na timu ya Mudi Muza Vibiliti. Watacheza timu ndogo ndogo kesho. Timu kubwa zimecheza leo. Wakidundana au wakitoa sare watajua wenyewe. Sisi tumekaa kileleni, hatushuki chochote. Yaani iwe mvua iwe jua, hatushuki kule juu, tumeshakaa. Na nisema mwaka jana tukikaa kileleni sasa safari hii hatushuki. Na mimi natoa kiapo. Tukishuka, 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 nitoe nisitoe? Nikishuka nipelekwe gereza la Ukonga nikakae miezi 3.
Kumbusha kitu kimoja, mchezo wa kesho Simba anacheza dhidi ya Azam, Azam ambao wamekuwa underdog kwa Simba. Unapata jeuri ya kusema kwamba kesho hauwezi kushuka. Uogopi Simba, muogopi Moses Phiri kesho?
Jambo la kwanza natakiwa Moses Phiri, mnaona juzi au kumuona? Alikutana na kiboko wa Mabisho. Mtu anaitwa Dickson Job. Kwa Dickson Job ndio mtu mwenye dhambi duniani. Yaani akikutana na mabeki wadogo wadogo hawa au mafuadi wadogo wadogo kama kina Phiri, yeye anashughulika nao. Akishughulika namna ile. Kwa Simba unakiniambia Simba bwana, Simba mimi nimemgopa ya mzungu. So Simba hii. Simba hii acheze vizuri, napiga pira kinyaa. Simba hii haina ladha, Simba hii sijui ya mgunda, haina chochote. Simba ambayo unaogopa mimi ni ya mzungu, ya striker mzungu kweli kweli. Mzungu ashika mpira namuona. Maana yake anapotoa pasi jinsi anavyofunga. Lakini Simba mimi hainisumbui. Ndio maana alipopata sare mechi iliyopita. Nyie si mnakumbuka alipopata sare? Walishangilia, walisukuma gari mpaka leo wamekuwa na watawi wao, wamefanya sherehe, wamekula pilau baada ya kupata sare na Yanga. Na ile kombora la Aziz Ki mliona mpaka mtu ameacha samali pale uwanjani mpaka leo umekiona. Kwa maana yake hiyo timu ndogo inakutana na timu ndogo zingine. Kwa sisi nasema hivi, Simba mimi simuogopi. Kwa timu ambayo mimi ambayo nimefunga mara nyingi duniani, nyinyi mnafahamu kama ni Simba. Timu ambayo nimefunga magoli mengi ni Simba. Timu ambayo imenipa makombe ni Simba. Kwa Simba mimi kwangu mimi ni amebaki kama ni underdog, yani timu chipukizi. Simba sio timu kubwa kwangu mimi, anisumbui mimi. Simba anasumbua watoto wenzake hawa kina Azam, hawa KFC, watoto wenzake. Hawezi kunisumbua mimi, mtu mkubwa, bingwa wa nchi, bingwa mara 28. Nimeweka rekodi mechi 44 bila kufungwa barani Afrika. Kwa maana yake mimi na nani? Nani anabisha? Kwa mimi ndio kuvunja rekodi ya Madrid ya mechi 54 ndio nataka nikavunja rekodi. Niweke katika maajabu ya dunia. Kwa timu ya kwanza duniani ambayo haijafungwa ligi kuu iwe Yanga. Si umeelewa? Na ile tumesema Simba wasipokuwa serious katika makundi wakienda na namna hiyo wanavyocheza. Zile 5-5 zinajirudia. Chukua hiyo 5-5 zinajirudia. Tumecheza mechi hii. Tunaenda kumaliza mechi na Geita. Tutakuja kuna mechi kubwa barani Afrika. Kombe kubwa barani Afrika, kombe ya shirikisho. Na CAF walivyotupendelea, wametupa mkubwa mwenzetu Club Africain. Tutamshughulikia. Tutachana naye saa 8 hapa saa 9. Tutampiga zake 5, atarudi kwa kwano na ile kombe tutaleta. Kwa timu ya kwanza katika nchi ambayo italeta kombe la shirikisho itakuwa ni Yanga. Chukua hiyo. Timu ya kwanza italeta kombe kubwa katika nchi itakuwa ni Yanga. Na tutaleta hapa na tutatembeza. Kwa Simba na timu zingine ndogo ndogo watatuambia barabara zipi tutembeze ile kombe letu la shirikisho. Na sisi tunajiandaa kwa ajili ya kombe kubwa la shirikisho. Simba wana bahati tu, hawana timu brother.
Mwalimu huwa unaumwaga sana wewe.
Brother, mimi Hilo swali unatakiwa uniulize mwaka 2018, unaniuliza swali mwaka 2022, unanikosea, unanivunjia heshima.
Njia ya kurudi nyumbani.
Kuumwa mimi ni binadamu kama binadamu wengine, lakini hilo swali unatakiwa uniulize mwaka 2018. So Yanga hii ya peponi brother. Yanga pia TBS naambia mimi naumwa. Yanga hii. Yanga hii muda wote namwagilia moyo mzee baba. Yaani kama niko kazi nasema ifungwe counter ifungwe bar, muda wote tunapata matokeo. Yanga hii unaweza kulinganisha na nani? Man City wenyewe wana kila sababu ya kujifunza kwa Yanga hii. Jana Man City hamjaona nyewe mmeona. Man City kama angalia mechi hiyo atapata jifunzo, atamwambia bwana kule Zanzibar kuna vitu vitatu, kuna bahari, kuna Faisali na nani, kuna dini. Na leo ameongezeka Baka. Mtu wa shida, ameenda juu, anaenda chini, anaenda katikati. Yaani mfuadi wote anamwambia njoo pembeni hapa nikuoneshe. Yule ndio Baka mzee baba. Manchester mko wapi? Ah, kudadake.
Manchester City. Yanga na Manchester City vipi?
Yanga na Manchester City, Manchester City wana kila sababu ya kujifunza kwa Yanga jinsi anavyocheza, alivyoshangilia. Leo simuona pale mzee baba Pele hakuwepo leo. Umeelewa? Lakini tumepata ushindi. Jana Simba, jana nani wa Man City walikuwa nani? Si Haaland bado tolewa nje. Na kwamba mpira uishe, si ndio? Lakini Yanga hii muona kabisa. Pele hayupo, lakini Yanga sasa vizuri. Sijui nani hayupo, Shabani Juma anamwaga maji kama meneja Darasco muda wote anakata mwenyewe. Hayupo. Pale pembeni mzee baba una nani? Una Jose Malisa. Anamwaga maji anazoa mwenyewe. Hayupo. Umeelewa?
Pale kati na Dr. Aucho hayupo. Yanga inafanya balaa namna hiyo. KMC imesambaratika, isambaratika kabisa. Kukusanya kodi wamesahau, wamepoteana, sio wako wapi hapa. Sio umeelewa? Sasa Yanga hii kama inamfunga ambaye anamsumbua Simba, kama Yanga hii ambaye inamfunga Azam, ni nani ataizuia? Simba yenyewe juzi wameshindwa hapa kuzuia hapa. Wamepata sare wanazurura zurura tu mjini hapa. Sio mnasemaje? Mnaniambia mimi Simba? Simba kwangu mimi Simba kama mwembe wa wani tu Simba. Mimi Simba namdunda kama ngoma. Kama anabisha mwambie aje tena. Sasa amepata sasa ameenda kufanya na masherehe kule kwao. Aje tena hapo uwanjani kama Simba ataweza kuleta timu. Simba hivyo kwa mbovu hii. Beki wa Tala anatani 50.
Shangilia sare Jumapili lakini.
Brother, kosa kubwa ambalo alifanya referee. Wale jamaa wanajidondosha kama watoto wa kike. Yaani kama wala muda tunajidondosha. Sisi kipindi cha pili ndo tunafanyaga maajabu, tunabadikaga. Yaani tunapataga sasa kipindi cha pili. Tupipiga ile goli tu. Wakaanza kujidondosha dondosha pale kama watoto wa kike muda wote. Kama angekuwa serious, maana yake wangejikaza zile dakika mwishoni, dakika 5 wangejikaza uone kama tujapelekea moto. Unasema punza moto. Sisi ndio mabingwa punza moto, tungewapelekea moto wale mpaka wenyewe wangesema basi. Ndio maana walipotoka sare wakasukuma gari. Ndio maana walipotoka sare kina Agi Simba, kina Kemzwanda wakaenda kufanya sherehe kwa pilau wanashangilia sare. Ndani ya mechi 6 Simba nimepiga mechi 3 kapata sare 3. Nani amepata sare? Kama sio Simba. Simba ndio maana shangilia sare, tunatukanwa sisi, mimi natukanwa kule mtaani baada ya Simba kupata sare. Umeelewa? Yaani matusi haya yote mnasema hii Simba baada ya kupata sare. Simba singepata sare wangepoteana. Lakini natukana mpaka ya mama kwa ajili ya Simba kupata sare. Mimi nazuia na Simba hii, Simba mbovu hii. Kesho ndio.
Na ndio maana nawashauri mashabiki wa Yanga wengi, we download app yako ya Yanga, download Instagram ya Yanga, we jiunge kwenye zile media zetu ambazo zinakupa taarifa rasmi za klabu yako. Profesa yule pale, mpira kama huu unataka kuachana nao uende upeleke wapi? Mwalimu mzuri ni yule ambaye ana uwezo wa kumaintain ubingwa wa nyumbani, kumfunga mtani wake kila wakati. Kule kimataifa ni sehemu ambayo sisi tunapambana na majanti wakubwa Afrika. Sehemu ambayo unapambana na majanti wakubwa Afrika, huwezi kumuondoa mwalimu kwa sababu ya mashindano kama yale. Tulishafanya kosa kama hilo. Tuliwahi kufanya kosa chini ya Hans van der Pluijm. Tulikuwa na mwalimu wetu mzuri, alikuwa anatugea matokeo ya uhakika ndani, alikuwa anatugea matokeo ya uhakika kwenye dabi zote. Lakini tulikuwa tukienda kimataifa, tunaenda kupambana na Al Ahly National, tunapata goli Cairo, tunaenda nao mpaka kwenye penati. Lakini tulipokwama tukasema huyu sio mwalimu mzuri, tukamuondoa, tukamleta George Lwandamina. Tulipata kitu gani? Kwa hiyo kimataifa kunahitaji kujiandaa zaidi ya bilioni 30 ili kupata mafanikio makubwa zaidi. Kwa hiyo kama tunaweza kumaintain kwa ndani, tunaondoka na Nabi zaidi ya miaka 10, na naamini wanayanga wote wamelizika Profesa Nabi akiwepo.
Okay, sawa. Godi, performance ya Yanga siku ya leo unazungumza, lakini kwa ujumla umejaa kileleni na alama 17 tangu kuanza kwa ligi unaenda kukaa sasa pale. Tutegemee lolote kushuka ama vipi? Kwa sababu mtani naye anasema kwamba hajamaliza msimu kuhakikisha kwamba anarejesha kile ambacho umekitoa katika meza yake.
Ndugu yangu, nakuhakikishia kwanza, jambo la kwanza zingatia, Yanga amecheza mechi nyingi za mkoani kuliko Simba. Na Simba kesho anacheza mechi na Azam. Kesho achomoki. Hizi pointi ambazo tumezipata leo, tuko kileleni, hatung'oki milele mpaka ubingwa tunatangaza. Yaani hiyo nakuhakikishia, na siku ukiona Yanga kashuka, basi ujue hiyo mechi hajacheza, ana kiporo, Simba katangulia kucheza.